Tulikuwa na kikosi kutoka Ilala, Kinondoni na Temeke. Vyote vilishirikiana kufanya kazi hiyo hadi saa 8:30 moto ukawa umedhibitiwa, na baada ya hapo tukaanza taratibu za upozaji ambazo zinaendelea mpaka sasa hivi. Ninachoweza kusema ni kwamba moto umedhibitiwa kwa 100%, moto umeshazimwa.
Labda kwa katika hatua nyingine tunaona kwamba labda ilichukua muda mrefu sana kudhibiti moto, na kwa watu ambao walikuwepo jana wanasema kwamba walikuwa mnazima, lakini kulikuwa kuna challenge fulani kwenye masuala ya maji. Hilo swala limekaaje?
Ni kweli imechukua muda mrefu kuzima huu moto kwa sababu mbili. Moja, moto ulikuwa ni mkubwa sana. Sasa moto mkubwa kuuzima lazima ichukue muda. Lakini pia tulikumbana na changamoto hapa Kariakoo, sehemu za kuchukulia maji hazipo. Badala yake tulikuwa tunafuata maji mbali, tulikuwa tunapata maji toka airport. Sasa umbali huo ni mkubwa sana. Changamoto hiyo ilifanya kidogo kazi yetu ionekane kuwa ngumu.
Pengine kamanda, hii sehemu ni sehemu ambayo wafanyabiashara wanajipatia riziki zao za kila siku. Pengine kwa kasi yenu ya uzimaji moto inaweza ikachukua muda gani wao kuweza kurejea na kuendelea na kazi zao?
Ya kuhusu lini wanaweza wakaanza shughuli zao tena, hapa itabidi mpaka wapewe taarifa, kwa sababu kuna mambo mengi kama unavyoona sasa hivi kuna moshi unafuka. Kwa hiyo hakuna shughuli yoyote inaweza ikafanyika hapa sasa hivi mpaka hapo watakapojulishwa kwamba eneo liko shwari. Lakini kwa sasa siwezi nikasema kwamba ni lini wanaweza wakaanza shughuli zao, ila tutawajulisha. Kwa mujibu wa kanuni zetu, kila tunapomaliza kuzima moto kinachofuata ni uchunguzi. Tayari hatua za uchunguzi zimeshaanza, na uchunguzi utakapokamilika basi tutaweza kujua sababu ni nini. Sasa hivi bado ni mapema, hatuwezi kujua sababu.
Sawa, jina labda kwa ambao.
Naitwa Kamishna Jenerali wa Jeshi la Zimamoto na Uokoaji John Masunga. Na nichukue nafasi hii kutoa wito kwa wananchi wanapoona majanga ya moto au tukio lolote linalohitaji maokozi, basi wapige simu ya bure Jeshi la Zimamoto namba 114.